Kimeshuka pale karibu, wanajaribu kutatiza wewe, wanaleta changamoto nyingi mahali pale. Au ni wakuu wa anga hiyo maeneo mahali unaishi. Maana kwa kila maeneo kuna kiongozi wa kuzimu ameshikilia anga kila maeneo. So wakati unafunga hivi, kuna vitu unafunga. Kama ulikuwa na tabia ya usharati, unafunga hiyo tabia ya usharati. Tamaa ndani yako unafunga hiyo tabia. Unafunga hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unafunga. Na wakati unafunga hivi, wakati unafunga nini inafanyika? Ndio roho yako inashangilia. Ndio unakomboa nafsi yako. Ile masaa unafunga hivi, nini inafanyika? Hata ukisoma Biblia, nasikia maandiko inaingia vizuri kwa anga yako. Unasikia maandiko inaingia. Unasikia kuna breakthrough. Unasikia hakuna uzito tena ndani yako wakati unafunga. So wakati unafunga kuna vitu vingi unatatiza. Sasa wengi mlipoingia tu kwenye kufunga tu hivi, wamesikia sijui wapi nauma, wapi wapi wapi. Ni mfungo. Umefunga mahali. Umefunga mahali. Kwa nini wakati huko umefunga ulikuwa sawa? The moment umeingia katika kufunga wiki tu moja tu hivi. Wakati nitaanza kufunga tu Monday hivi, ukaingia Monday, Tuesday, Wednesday umesikia jambo fulani. Kuna mahali umefunga, sasa wanataka uachilie. Ukiwachilia hivi wanakuwa huru. Sasa wanataka urudi ukule. Wanataka tena usiombe. Maana ukifungua tu hivi basi wanasema pale tumeweza, wanaanza kupumua. Maana masaa umefunga. Hii masaa umefunga namna hii, umefunga wapumui. Wanajaribu kufanya plan zao inashindikana. Wanajaribu kutembea inashindikana. Umewakamata. So hii lazima uelewe. Usipoelewa basi utakuwa na matatizo katika kufunga. Utakuwa wewe ni ule mtu wa kufunga na kufungua. Unafungua kama wakati wa Mungu haujafika. Hatufungangi tu siku yoyote, hawana. Lazima tuongeleshe Roho Mtakatifu. Unapofunga 40 days, unapoenda kwa Biblia, kuna watu walifunga 40 days. Sasa mimi siwezi enda nifungue kwa siku ya 37, nitakuwa sijamaliza mfungo wangu. Sasa wakati umefunga wiki moja, wiki moja tena unafungua, hiyo Mungu ataona ni kama ulikuwa unacheza na yeye. Mungu atasikia vibaya. Ile zawadi ulikuwa unafaa kupokea baada ya kufunga 40 days utakuwa umekosa zawadi. Kuna mtu anafundisha mpaka umeshaenda kufungua biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani huko ama umeshaondoka? Muulize ameondoka ameenda wapi? Na leo banki nyingi zimefungwa. Muulize unaondoka unaenda wapi? Hallelujah. That's why ukianza kufunga lazima kuzimu ilalamike. Na wakati walalamika lazima warushe attacks kwako. Na wakishindwa na wewe wanaweza tafuta watoto. Wakishindwa na watoto wako wanaenda sasa kwa familia kuchokora familia, kukuletea some news, bad news katika familia. Ili ukisikia hizo news ughadhabike ndani ya moyo wako, useme ni haja gani nafunga? Nimefunga nimefika siku 30, sasa mambo mengine yanafanyika kwa familia. Sasa mimi naachana hii kufunga. Wakati umeanza safari ya kufunga, funga kabisa. Kasha kama kabisa. Wakisema wakilalamika, songa mbele. Si kama unaelewa cha nasema.
Yako ndio ameanza kelele ya masaa. Ameanza kelele na alikuwa ametulia tu, ama mwenzako pale pale kwa nyumba wameanza, ama watoto ndio wameanza sasa visirani, watoto wameanza visirani. So shetani anajaribu kupita mahali, maana anajua ya kwamba ile masaa unafunga, ukikwasika tu kidogo ndani ya moyo wako ushaharibu mfungo wako. Ukikwasika tu kidogo. Hebu angalia vile wokovu si rahisi. Hebu angalia vile wokovu si rahisi. Ukikwasika tu kidogo, madodo imeshaingia kwenye kufunga kwako. Ukilalamika tu kidogo, kufunga kwako ishaharibika. Sasa ile masaa unafunga, unafaa kukaa kama bubu. Unasikia? Jionee yote na macho. Usiongee, usijibu, sema tu. Wakiinuka, kaa kama, unasema kaa kama mjinga. Kaa kama mjinga. Wewe unajua ni kwa nini unakaa mjinga? Kwa sababu uko kwenye safari marathon ya mfungo, hutaki chochote. Afadhali kwa hiyo siku 40 ama hiyo siku ambayo umefunga, mwenzako akuite mjinga. Hiyo itapeleka mpaka mwenzako atukane na hajaitukana wewe. Anakusukuma uongee mambo ya machungu, ndio moyo wako ingiwe na machungu. Anataka ukasirike. So unaposoma maandiko unaona kwamba wakati ambapo unafunga lazima kuwe na amani kwa nyumba yako. Yaani amani ndio uone breakthrough katika kufunga. Usifikirie ama shetani hajui maandiko ya Isaiah 58. Anajua. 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 So unapoangalia mstari wa 4, tuanze mstari wa 4, semaje? Kufunga kwenu huishia kwenye magomvi. Magomvi, magomvi, na mapigano. Angalia. Tayari hiyo nimeshaongelea. Endelea. Na kupigana ninyi kwa ninyi kwa ngumi. Hebu angalia. So Mungu anaona wana wa Israeli wanafunga lakini bado wanapigana. Unajua wakati ya kufunga haunanga nguvu ya kupigana na nini? Na mkono. Wewe unapigananga na mdomo. Ongea na jirani, mwambie jirani leo tumepatikana leo. Mwambie jirani wakati ya kufunga hatuna nguvu ya kupigana na mkono, tunapigana na nini? Ongea na jirani, mwambie jirani tunapigana na mdomo. Wakati ya fasting. Najua kuna mahali nakuelekeza. Tulia tu kwenye hiyo gari, usitingizike. Hallelujah. So unapoangalia maandiko, unapoendelea kusoma, nasemaje? Hamwezi kufunga kama mnavyofanya leo na kutazamia sauti zenu kusikiwa huko juu. Mstari anasemaje? Je, hii ndiyo aina ya mfungo? Unaposoma mstari wa 5, angalia vile Mungu anasema mahali pale. Je, hii ndiyo aina ya mfungo niliyouchagua? Siku moja tu ya mtu kujinyenyekeza. Je, ni kwa kuinamisha kichwa chini kama tete na kwa kujilaza juu ya nguo ya gunia na majivu?
Je, huo ndio mnaouita mfungo, siku iliyokubalika kwa Bwana? Je, hii si ndiyo aina ya mfungo niliyoichagua, kufungua minyororo ya mdhalimu? Sasa nataka ufocus mstari wa 6, na kabla nisome mstari wa 6 nataka nikuelezee mstari wa 5 vile Mungu alikuwa anaongea na wana Israeli. Na hizi sarakasi ndio sasa hivi iko kwenye mwili wa Kristo. Watu wanaonyesha Mungu nje, hawaonyeshi Mungu ndani. Hata uingie useme nimeingia kufunga sasa, navaa magunia. Hatunavaa magunia utingize mbingu. Na ndani bado ni chafu. Ndani bado iko na kiburi. Hiyo unafanya kazi ya bure. Unafanya kazi ya bure. You will be wasting your time. Utafunga na utafungua na hakuna baraka utaona katika maisha yako. Hakuna matunda utavuna katika maisha yako.